Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu kwa sababu ya uwepo wako, Sante Roho Mtakatifu kwa sababu ya neema yako, Sante Roho Mtakatifu kwa uvuli wa utukufu wako ambao tunajua kwamba umejaza nyumba hii katika siku ya leo, nasi tu watoto wako, nasi tu warithi wako, tumekusanyika mbele zako, tunakuinamia kukuabudu, tunakuinamia kukuhudumia na kukusujudia katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Sante kwa ajili ya utukufu wako, sante kwa uvuli wa neema yako, sante kwa kuhudumiwa na Roho Mtakatifu aliyeko pamoja nasi katika jina la Yesu wa Nazareti. Endelea kumimina moyo wako, endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Oh Yesu, oh Yesu, wewe peke yako tunayekutafuta, wewe peke yako tumekuja kukutana nawe leo katika jina lako Yesu. Lindarabokuya bagaseke yaba wora mashapoko ya bazandaraba yandarabosopoko ya bazandarababa. Jesus, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Mfalme, hatuwezi kusimama bila wewe Yesu. Tutembelee kwa namna tofauti Bwana Yesu, tutembelee kwa nguvu zako na kwa utukufu wako, kwa pendo lako, kwa miujiza yako, kwa baraka yako Yesu. Sante Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Tenda miujiza Bwana Yesu, hudumia kila mmoja katika nyumba hii Bwana Yesu, usimpite awaye yote katika nyumba hii Bwana Yesu, usimwache awaye yote, usimpite awaye yote, usimwache awaye yote, umwatamie kila moja, umhudumie kila moja, umsaidie kila moja, utetee kila moja, piganie kila moja, umponye kila moja katika jina la Yesu. Jesus. Jesus. Najua kwamba Mungu anafanya jambo jipya siku ya leo. Nami nimemwomba endelee kuponya, nimemwomba endelee kuponya miili, roho na nafsi. Mungu aendelee kutenda katikati yetu miujiza isiyokuwa ya kawaida. Mungu aendelee kutenda katikati yetu mambo ya ajabu. Mungu aendelee kutenda yaliyotushinda. Mungu aendelee kuangusha milima iliyosimama mbele yetu. Mungu aendelee kuiangusha katika jina la Yesu. Mungu aendelee kuvunja ngome ambazo zilituzingira na kutufunga na kutufanyia kuta kila upande Katika jina la Yesu. Nami naamini ya kwamba yuko mahali hapa wakati huu na anaendelea kutenda hayo katikati yetu. Ninaomba uinue moyo wako kwa Bwana. Ninaomba uinue moyo wako na imani yako kwa Bwana. Macho yako usiangalie tena yaliyokushinda, kwa sababu iko nguvu iliyo zaidi ya yaliyokushinda, iko nguvu iliyo zaidi ya yaliyokuwa yanakutesa, iko nguvu zaidi ya magonjwa yaliyokutesa, iko nguvu zaidi ya mateso uliyotembea nayo kwa muda mrefu, iko nguvu ya uzima, iko nguvu ya uzima iliyo na nguvu kuliko nguvu ya mauti, na iliyoshinda nguvu ya mauti, imejaa katika nyumba hii, imeatamia na uwezo wa nguvu ya uzima. Katika kila eneo unatenda mambo makuu katika siku ya leo, katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita katika kila mishipa ya damu, inapita katika mishipa ya fahamu na akili, inatembea katika mifupa na nyama za miili yetu, kuleta uzima katika jina la Yesu wa Nazareti, na Mungu aliye hai. Yamashaka ya Baba Rebokorabazandaraboseke Reboramashakokoyababaseke. Baba, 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 ili ni kanisa lako na ni watu wako, hawakuja tu kwa ajili ya kukutana na kuondoka, wamekuja wewe uwahudumie, wamekuja wakutana na mambo ambayo dunia haikuwapa, mbingu ziwapatie mambo ambayo ndugu na jamaa hawakuwapa, mbingu ziwapatie, Mungu wapatie Bwana faraja waliokosa duniani waipatie mbele zako, upendo ambao kupata duniani waupate mbele zako, waupate uweponi mwako, furaha ambayo dunia haikuwapa Baba waipate uweponi mwako, uzima ambao waganga na madaktari hawakuweza kuwapatia. Baba, kazi ya msalaba iliyotendwa na Bwana Yesu iwapatie uzima huo katika jina la Yesu wa Nazareti, na Mungu aliye hai. Ramashakarama, najua uko kazini na unatenda, najua uko kazini na unatenda katika jina la Yesu. Jesus. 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 You are created. Tunajua Bwana Yesu, majibu ambayo dunia haiwezi kutupa tunayapata hapa kwako, na tunayaomba siku ya leo, majibu ya maisha yetu ambayo ndugu na jamaa, kazi na fedha zetu na dunia kwa ujumla haiwezi kutupatia. Baba, tunayapata mahali hapa katika uwepo wako. Ninaomba uachilie majibu ya maisha kila moja. Dhihirisha majibu Bwana Yesu ya maisha ya kila moja katika jina lako Yesu.
Thank you. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu.
Can you lift up those hands and speak in other tongues and blast in other tongues as you worship the King of Kings and the Lord of Lords, the one who made all things new, the one who made it possible for us to be here today? Jesus. Pili pili pikutukutigana. Can you lift up your hands and begin to speak in other tongues? I wish you can say it. Say things, mystical things to God tonight. Tell him that is all that matters to you. I thank God for those who are worshiping. Open up your mouth to Jesus. Open up your mouth and lift up your voice. Hey. Ah. Hey. You are all that matters. Lift up your hands to Jesus. The power of God is so heavy in this place. What will I live for if I don't have you in my life? What will I gain if you take the Holy Ghost? We didn't come to get familiar with Jesus.
Naona upendo mkubwa wa Mungu katikati yetu. Naona upendo mkubwa sana, kubwa sana wa Mungu. Katika hali yoyote uliomo na unaojisikia, ukiwa unaona mambo hayaendi vizuri kama ambavyo ungetamani, asubuhi hii, mama jikaze kidogo. Asubuhi hii naona upendo mkubwa wa Mungu kwa ajili yako. Naomba nafsi yako ifufuke. Inawezekana ulikuwa katika mazingira ambayo unatembea, lakini kwa mambo yalivyo na yalivyokuwa yanatokea kwako, unatembea kama nafsi imeshakufa ndani mwako. Naomba leo nafsi ifufuke kwa jina la Yesu. Umekaa na umezungukwa na upendo mkubwa wa Mungu. Mungu anakupenda sana. Inawezekana ukiangalia ukahesabu mambo yaliyoshindikana ni mengi, mambo yaliyokushinda ni mengi, yameshindikana kila upande, na Nafsi yako imejikatia tamaa na unaona hata hali kama ya kujikataa, kwamba Waingereza wanasema I am good for nothing, sioni hata nina faida gani, maana sina nachofanya kikasimama, sina nachofanya kikaonekana, sina mahali naonekana kama kuwa na thamani na kutambulika. You are not good for nothing. Mungu anakupenda. Umezungukwa na upendo wa Mungu. Wewe ni una nafasi maalum na unalolifanya. Wewe si wa bure tu. You are not good for nothing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana ukawa na maisha ambayo mara kwa mara unakosea, unamkosea Mungu, unakosea watu, unatenda mambo ambayo wakati mwingine unajua ni maovu mbele za Mungu. Kwa moyo wako umejaa kujihukumu kwingi na unaona kama unasindikiza wengine. Ninataka niseme Mungu anakupenda. Siku ya leo nataka kushindie hali hiyo katika jina la Yesu. Unaweza ukawa sasa ni mtu aliyeshinda maovu yote kwa sababu Mungu anakupenda. Usikubali kuishi hukumuni, bali Biblia inasema yeye aliyemwamini Yesu, alisikia neno la Yesu na kumwamini yeye aliyempeleka, yuna uzima wa milele. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Leo ni siku ya watu wengine kupita kutoka mautini na kuingia uzimani katika jina la Yesu. Inawezekana unaona kabisa kwamba unaonewa sana na magonjwa mengi ya kila namna, na ufikiri kwamba magonjwa yako yanaweza kuponyeka, lakini upendo wa Mungu unaponya na magonjwa pia. Leo ni siku ya kupona kwako katika jina la Yesu. Mungu anatupenda, na mimi naona upendo mkubwa sana wa Mungu katikati yetu. Naona upendo mkubwa sana, upendo mkubwa sana wa Mungu umetuzingira, umejaa nyumba hii. Ni kwa sababu hatuwezi kuona kwa macho, lakini upendo wa Mungu ni mkubwa, umetuzingira sana, umetuzingira sana. Jisikie kukaa katika pendo. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Naomba ujione thamani kwa Mungu. Yesu alikuja msalabani, akateswa mengi kwenye msalaba. Nguvu iliyofanya yale ilikuwa ni upendo. Hayo ambayo leo shetani anakuambia umeyapoteza, wote tulikuwa tumeyapoteza kabla ya msalaba, na pendo la Mungu likamleta Yesu msalabani ili tuliyoyapoteza tuyapate tena. Thamani yetu ilikuwa imepotea tuipate tena. Uhuru wetu uliokuwa umepotea tuupate tena.
Uzima wetu uliokuwa umepotea tuupate tena. Amani yetu iliyokuwa imepotea tuipate tena. Isaya anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pale tulipostahili adhabu, alifanya adhabu kwa ajili yetu. Adhabu ya amani yetu ikawekwa juu yake. Paulo akasema hakuna tena hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, ili yasiyowezekana, yale yasiyowezekana kwa sheria kwa sababu ya mwili, yawezekane katika Kristo aliyekufa kafufuka. Siku ya leo nafsi yako inuke tena, moyo wako urudi upya tena, urudi upya tena, thamani yako irudi upya tena katika jina la Yesu. Thamani yako irudi tena upya katika jina la Yesu. Nguvu zako zirudi tena upya katika jina la Yesu. Nguvu zako zirejee tena. Amesema atarejeza ujana wako kama tai na kuvika taji ya fadhili na rehema. Ushibisha mema uzee wako na ujana wako utarejezwa kama tai. Au komboa uhai wako na kaburi. Hautakufa, utaishi katika jina la Yesu. Hata kama unasikia mawazo ya kufa na unaona viashiria vya kufa, hautakufa, utaishi, maana aukomboa uhai wako na kaburi na kukuvika taji ya fadhili na rehema. Jina la Yesu libarikiwe. Nisome mstari mmoja katika Mika sura ya 7 na mstari wa 8. Sura ya 7 na mstari wa 8. Biblia inasema, wangapi wapo mbele za Mungu? Unajisikia kama uko mbele za Mungu. Mungu yuko hapa, jisikie uko mbele za Mungu. Jisikie umeketi kwenye mkutano wa Mungu. Mkutano ambao aliyekaa mbele yako kwenye kiti meza kuu ni Mungu. Uko kwenye conference ya Mungu. Usijisikie tu umekuja kwenye chumba cha kanisa jengo la Gilgali. Jisikie umeketi katika conference ya Mungu. Na Mungu yuko mbele meza kuu. Uko kwenye mkutano wa Mungu. Uko katikati ya uwepo wa Mungu na upo kwenye mkutano wa Mungu. Jisikie hivyo na ujione hivyo. Uko salama mbele za Mungu. Kila mtu yuko salama. Kila mtu yuko salama. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Haleluya, haleluya. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka niseme leo ni siku ya kurudi tena.
Leo ni siku ya kurudi tena. Kuna wakati hata shetani, wakati mwingine hata watu wanaweza kukwambia umeenda na hutarudi tena. Yusufu ndugu zake walipomuuza ameenda, na alikoenda hakuna anwani. Wote walikaa wakijua ameenda, hatarudi tena. Walijua wameondoa kikwazo kwenye maisha yao. Hiki kikwazo kinachojiita kitatutawala tumekipona, hakitarudi kwenye maisha yetu tena, hatutakiona. Lakini siku moja walienda wana shida, wakiwa sebuleni kwake amewapa chakula, wamekula wameshiba, amewapa na vingine vya kubeba kwenda navyo makwao bila kuwalipisha gharama. Akaweka kikombe chake cha dhahabu kwenye mfuko wa Benjamin. Walipofika njiani, akatuma mtu akamwambia, hebu simameni kidogo, kuna kitu kimeibiwa kwa bosi, tuwakague. Wakakagua, wakakuta kikombe cha dhahabu kiko kwenye mfuko wa Benjamin. Wakasema, huyu lazima awe mtumwa wa Bwana. Ndugu akasema, tulivyomuondoa kwa baba kwa viapo na kwa kuapishwa, hatuwezi tukakubali wala hatuwezi kuthubutu kumwacha huku. Wakarudi wote. Waliporudi wote wakafika kwa Yusufu, wanambembeleza, wanatambaa, wanapiga magoti, wanasema tusamehe, wanasema kila namna ya maneno. Mwingine anasema nifunge mimi, muachilie huyu. Maneno mengi amesema. Yusufu akaamua kuambia, mimi ni Yusufu mliyemuuza mkajua ameenda hatarudi, mmempona maishani mwenu, nimerudi tena maishani mwenu. I am back into your life again. Nisikilize, uliona umeisha na shetani akakuhubiri umeisha, na watu wakakucheka umeisha, biashara imeisha, kiroho umeisha, ulivyokuwa kiroho sivyo ulivyo leo. Nasema naona neema ni kubwa, ni siku ya kurudi tena katika jina la Yesu. Kuna wakati ulikuwa tatizo, hata anga linajua huyu ni tatizo, ujirani unajua, ulimwengu wa roho unajua, huyu kwenye huu mtaa, ulimwengu wa roho, huyu mtu ni tatizo. Lakini wakakufyonza, wakakufyonza, wakakuua kiroho, wakamaliza ibada zako, wakamaliza maombi yako, wakamaliza. Leo, leo, leo ni kurudi tena katika, you have to come back. Lazima uinuke urudi tena katika jina la Yesu. Leo lazima urudi na uambie nimerudi, uambie giza la ulimwengu wa roho nimekuja tena. Uliambie nimekuja tena, nimekuja. Ambia vita vya kiroho nimekuja tena. Ulikuwa umeshanichosha mpaka nimekuwa kama mwoga, lakini Jumapili ya leo nimerudi, nimerudi upya, nimerudi upya, nimerudi upya katika jina la Yesu. Nimerudi upya, nimerudi upya. Wakakuua kiuchumi, wakakuua biashara zako, wakakuua kijamii, ndoa yako wakaharibu, jamaa za wako wakakutenga, wengine wakakuchukia, mambo yamebadilika. Unaingia uwanja wa vita leo, unarudisha ndoa yako, unarudisha mahusiano yako, unarudisha kazi zako, unarudisha biashara. Umerudi, sema I am back, nimerudi. Wangapi leo wanataka kurudi? Wangapi wanajisikia nguvu ya kurudi inawaka ndani mwao? Jina la Yesu libarikiwe. Daudi siku moja Wakampindua. Mtu mmoja anaitwa Absalomu, mtoto wake akampindua, akaenda ikulu akatangaza ufalme, katengeneza na majeshi. Daudi akakimbia, mchovu, amechoka. Watu wakaambiana, wakapongezana, ameondoka, tumemshinda. Wengine wakamrushia mavumbi, umeshindwa, nenda wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kuna siku alirudi tena, akawaambia nimerudi. Jina la Yesu libarikiwe. Nimerudi tena. Akaingia kwenye ikulu yake, waliokuwa wameshangilia ameondoka, wakaona amerudi tena. Amekaa kiti cha enzi, amerudi tena, anatawala, amerudi tena. Jina la watu walitambaa kuomba msamaha, waliocheka na kushangilia walikuja kusujudia, wanaomba turehemu. Mwingine anasema wewe ni kama malaika wa Bwana, najua hayo hutayaweka moyoni. Kwa nini? Amerudi. Ambia jirani yako nimerudi. Ambia nimerudi. Sema nimerudi. Ambia shetani, kama ulichofikiri umenimaliza, nimerudi. Kuna watu kama hawaamini wanachoongea. Sema, ambia shetani, hata kama ni kwa macho, lakini kazi zake umeziona. Kuna kazi zake zimeendelea kwenye maisha yako na wewe unazijua, na zimekutesa, zimekuangamiza, zimekuweka chini, zimekukanyagia chini. Nyanyuka, sema nimerudi. Mwambie hunikanyagi tena, I am back, nimerudi. Sema nimerudi, nimerudi, nimerudi. Huduma yangu nimerudi, injili nimerudi, maombi nimerudi, ujasiri nimerudi, mimi ni jasiri tena, nimerudi, nimerudi. Jina la Yesu libarikiwe. Hivi unaelewa Biblia imejaa watu. Hivi unaelewa Farao alichomfanya Musa? Musa walimkimbiza kama mhalifu, akatoroka. Nadhani hakubeba hata sanduku la nguo. Alikimbia, alikimbia, anajua wakimkamata popote watamuua. Lakini baada ya siku 40 ana fimbo mkononi mwake, akitupa chini ni nyoka, akirudisha ni fimbo. Akaenda nyumbani kwa Farao, akamwambia Farao, rafiki yangu, nimerudi. Nisikilize, akaambia wale maaskari wa Farao, wale wanyanyasaji, akawatokea mbele, anakapita mbele yao, anaenda kwa mkuu, nguvu ya kumzuia na wana, maana fimbo alionayo akiachilia hivi, hata wachawi wenyewe wanasema Musa amerudi. Haleluya! Hata wachawi wa Misri wakajua Musa sio yule aliyekimbia. Musa amerudi, Musa amerudi. Wakaleta vifimbo vyao, kumbe sio yule aliyekimbia. Zamu hii ni Musa mwingine. Mnaleta vifimbo, naweka vinyoka, anameza. Jina la Yesu libarikiwe. Wakajua amerudi, amerudi. Kuna watu leo wanarudi, kuna watu leo wanarudi, na mimi nataka kila mtu arudi katika jina la Yesu. Uligaragazwa kwenye dhambi, nataka leo shetani ajue umerudi, umerudi. Ulilizwa, umekata tamaa, hata ungekuwa vipaji umekosa ujasiri wa kuvifanya tena, umeona wewe ni wa kushindwa tu. Leo nyanyuka tena, ambia roho ya kushindwa, nimeanza tena, nimerudi, nimerudi, nimerudi. Eliya aliondoka, wakampoteza miaka 3.5. Wakajua wenzake tulishaua, huyu naye bila shaka ameshatoroka nchi, hatarudi huyu. Siku moja Mungu akamwambia rudi, nenda ukajionyeshe kwa Farao, umwambie nimerudi. Haleluya, haleluya. Neno kamwambie Ahabu, sio Farao, samahani. Neno kamwambie Ahabu, nimerudi. Eliya alipotokeza, Ahabu alipomwona hakuamini, akamuuliza, umerudi tena, mtabishaji wa Israeli?
Umerudi tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akamwambia nimerudi. Yaani hivi unavyoniona nimerudi. Haleluya. Akamwambia nataka nikuonyeshe kwamba nimerudi. Nataka nikuthibitishie kwamba nimerudi. Leta wale manabii waliokuwa tishio. Walete tuwaweke pale kwa nani nishikie. Walete wale manabii. Jina la Yesu libarikiwe. Walete wale manabii waliokuwa tishio, waliofanya manabii wa Bwana wakakimbia, waliofanya manabii wa Bwana wakauawa. Leo walete nione wataua nani. Waambie Eliya amerudi. Na mimi nataka nitangaze katika jina la Yesu. Nitangaze ulimwengu wa roho, utangazie walio biashara yako, wale wanaoweka mahirizi kwenye maduka, wewe usiuze. Nenda kesho dukani, sema nimerudi. Natangazia mtaa, nimerudi. Natangazia mtaa, nimerudi. Kuna watu hawajaelewa ninachohubiri mahali hapa. Kuna watu hawajajua nahubiri nini. Nakwambia wewe kwamba hebu simama kama mtu ambaye hata anga litaelewa. Yaani hata shetani, hata pepo lilikuwa jirani linasema huyu amerudi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Akamwambia walete twende Karmeli, watajua nimerudi. Wakaenda kule Karmeli. Akamwambia toeni sadaka kwa Mungu wenu tuone. Wakatoa ikashindikana. Yeye akasema natoa mimi. Moto kashuka ukateketeza sadaka zote na kila kitu. Watu wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Elia akasema sasa nataka mjue nimerudi. Manabii wa Baali wote kamateni, asibakie hata mmoja. Kuna vitu vitaangamia leo. Ukirudi kuna vitu vitaangamia. Ukikubali kurudi kuna nguvu zitaangamia. Ukibaki ukikubali kurudi kuna mamlaka zitaangamia. Kubali kurudi leo katika jina la Yesu. Mika kaandika mstari unasema, adui wewe usifurahi kwa sababu umeona nimeanguka, sasa nainuka tena. Hey. Unajua kuna maadui walifurahi, unajua kuna maadui walicheka, unajua kuna shetani alicheka, unajua kuna mazingira alikuenjoy. Akasema adui, usifurahie ukadhani nimeanguka, nimezama moja kwa moja, nainuka tena, narudi, nainuka tena na narudi. Usidhani niko gizani, hapo napoona kama gizani, Bwana huku ni nuru yangu. Haleluya. Siko gizani, wewe nione kama dunia imeweka gizani, lakini humu ndani ninaona, naambia ninaona, ninayo nuru. Bwana ni nuru kwangu. Usifikiri niko gizani, ninaona niliko, naona ninachokifanya, naona ninapokwenda, naona kinachoenda kutokea, naona naenda kuwa nani. Niko nuruni kwa Bwana, narudi nainuka tena. Naomba watu wa Mungu wasimame. Watu wa Mungu wasema narudi, wanasema narudi, kimbia madhabahuni, kimbia madhabahuni. Unasema narudi, kimbia madhabahuni. Huwezi kuwa kama nilivyokuwa tena, kwa sababu yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu anayekupenda. Leo tumezingirwa na pendo la Mungu. Hakuna atakayeachwa chini tena, hakuna atakayeachwa amegaragazwa, hakuna atakayeachwa matopeni. Kila mtu anainuka tena na anarudi katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Likorabasaka. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako. Hatufanyi utani, vijana wanarudi, wanarudi katika jina la Yesu. Kuna wakati walitaka kumuua Mordekai, Lakini siku amepanga kumuua na mti wa kumtundika ametengeneza. Walishangaa Mordekai, kumbe amerudi. Wakamwona anapita mitaani, anaendeshwa na mkubwa, anasema huyu anaheshima na ufalme, amerudi tu ya hukumu kifo, amerudi tena, he is back. Kuna watu nawaona kuna mahali wanaenda katika jina la Yesu. Kuna nafasi yako imerudi tena, mahali pako pamerudi tena katika mamlaka ya jina la Yesu. Nafasi yako imerejea tena, nguvu yako imerejea tena, upako wako umerejea tena, kibali chako kimerejea tena, mamlaka iliyo juu yako imerejea tena katika jina la Yesu. Baraka ya Bwana imerejea tena katika jina la Yesu. Umerudi, umerudi leo katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, asante kwa pendo lako. Nasikia pendo lako limenizunguka kila kona, limenizunguka kila mahali. Ninasikia nguvu, ninasikia nguvu mpya, ninajisikia nguvu mpya, inanihuisha tena, inaniinua tena. Adui alicheka akashangilia, akajua ameniangusha, nami nimeanguka, akajua amenizamisha, nami nimezama, lakini nasikia nguvu inaninyanyua tena, inaniinua tena, inaniweka kwenye nafasi tena, inanirudisha mahali pangu tena, inanirejesha tena. Bwana, Bwana, ninakiri kwamba umenirudisha, nami nimerudi, nami nimerudi, nami nimerudi. Nakiri kwamba umenirudisha tena, nami nimerudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walidhani nimekwisha, lakini nimerudi. Walidhani nimeanguka, lakini nimerudi. Walidhani nimepotea, lakini nimerudi. Walidhani nimeshindwa, nimerudi tena. Walidhani nimepoteza, lakini nimerudi tena. Walidhani sina hali tena, lakini nimerudi. Ninarudi kwa namna zote, ninarudi kwa namna zote, ninarudi kwa namna zote katika jina la Yesu. Haya, anza kuomba maombi yanayokunguta mavumbi, maombi ya imani, maombi yanayokutoa mahali uzama. Anza maombi, maombi yaliyo na imani ya kurudisha kwenye magoti tena, ya kurudisha kwenye maombi tena, ya kutia injili kinywani mwako tena, ya kutia ushujaa ndani mwako tena, ya kufufua imani ndani mwako tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba nasema asante, Baba nasema asante. Kuna watu wamerudi, kuna watu uchumi umerudi, fedha zimerudi, fedha zimerudi, vyeo vimerudi, walivyodhulumiwa, walivyonyang'anya, vimerudi, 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 vimerudi leo, vimerudi leo, vimerudi leo. Mafuta yamerudi, mafuta yamerudi, mafuta upako umerudi, mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kiroho imerudi tena. Anguko limeondoka. Mungu akutilie fimbo mkononi mwako inayomeza maadui, inayomeza nguvu za adui katika jina la Yesu. Mungu akutilie fimbo ya ushindi mkononi mwako inayomeza nguvu zote za adui katika jina la Yesu, inayomeza nguvu zote za adui katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ramashakaya baba ya mashakaya baba, Waifurahi umeanguka, washangaa umerudi. Mataifa yatashangaa umerudi. Waliokufanyia hila watashangaa umerudi. Waliokufanyia michezo mibaya watashangaa umerudi. Yakaraboseke. Mungu leo amefanya jambo sio la kawaida. Mungu leo anaumba jambo sio la kawaida. Mungu anaumba jambo leo sio la kawaida. Mungu anachotenda leo sio cha kawaida. Mungu anachokitenda kwenye kanisa.
Mashaka. Korabasaka. Wakasema tuone kama taolewa. Umerudi na utaolewa, na watahudhuria harusi yako na watatoa na zawadi, maana umerudi. Majeshi ya anga yanajua. Leo Mungu kwenye hili kanisa nafanya jambo jipya. Nataka majeshi ya anga yanisikie leo. Majeshi ya anga yasikie ninachosema, yaliyopanga kwamba kanisa litazimika. Majeshi ya anga yanisikie leo. Ili Kalipasiasi imerudi na ipo kwa nguvu zake zote katika jina la Yesu. Rapakashaka rekerebosekeyaba. Walioenda wakafunga vitu kwenye ulimwengu wa roho, wakasema tunaifunga, hakuna atakayefungua. Tayari vimefunguka vyote na vimeteketea moto vyote. Kanisa limerudi, kanisa limerudi, kanisa limerudi, nami nimerudi katika jina la Yesu. Hey, Jesus. Hata kwaya zilizokuwa zinazimika na zitangazia kurudi katika jina la Yesu. Natamka nguvu ya kurudi. Kwaya zilizozimika na zitamkia nguvu ya kurudi katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Zinarudi, zinarudi kwenye viwango vyake, zinarudi kwa jina la Yesu. Jesus. Jambo jipya linatendeka leo. Ni siku ya jambo jipya. Leo ni siku ya kurudi tena, ni siku ya kurejea tena. Walioenda mbali wanarudi, walioenda mbali wanarudi, walioenda mbali wanarudi. Maana